Na wakati huo huo, wanaharakati wa haki za binadamu wamekosoa uteuzi wa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais William Ruto, wakitaja nafasi yake ya kuwa waziri wa mambo ya ndani wakati wa maandamano ya mauti mapema mwaka huu. Wanaharakati wanadai zaidi ya watu 40 walifariki katika maandamano mwezi Juni na Julai na wengine angalau 300 kujeruhiwa. Lakini Kindiki aliwapongeza maafisa wa polisi na alisema kwa kutekeleza sheria na amri.
Kundi la wanaharakati wa haki za kibinadamu jijini Nairobi walielezea kusikitishwa kwake na uteuzi wa Kithure Kindiki, wakimhusisha na vifo vya zaidi ya watu 60 wakati wa maandamano ya kupinga nyongeza ya ushuru na gharama ya maisha mnamo Julai na Agosti. Walipanda miti ili kuwaheshimu waliouawa na wakataka uwajibikaji.
Is a sad moment for our country. Today, a lot of us are wearing black because we are mourning, because at the time during the protest, he was CS Interior. We have over 61 people who lost their lives, and we still have no accountability.
Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mathare jijini Nairobi pia walikataa uteuzi wa Kindiki, wakimhusisha na ubomoaji wa nyumba uliozua utata kando ya kingo za mito ambao walisema ulisababisha mashaka makubwa katika jamii zilizoathirika.
Kuandamana tulikuwa tunaandamania rights zetu kama sisi wakaji wa Mathare, wakaji wa chini. Sisi tunajitanga kama maskini juu tumetupiliwa na hizi serikali. Kitu ya kwanza, Kindiki anafaa ashughulikie kwanza wenye wote walipoteza watu wao.
Unapata kama hii mambo ya demolitions, Kindiki ndo alichangia, unaona? Juu ilikuwa initially ingefaa ipigwe 15 meters, but kama akapiga 30 meters, unaona? Na hiyo pia imeleta a huge impact kwa community. Juu unapata kuna msee sahi, tangu ile demolition tokee amekuwa na mental health issues.
Mchanganuzi wa utafiti alidokeza kuwa maandamano hayo na matokeo yake ya vurugu huenda yalichangia kuondolewa kwa Rigathi Gachagua na uteuzi wa Kindiki.
I think had those demonstrations not happened, I doubt if there would have been this effort to remove the deputy president, at least now. Whether the president would have again chosen him to be his running mate in 3 years, that's another issue.
Kwa sasa Mahakama Kuu ya Nairobi imesitisha kuapishwa kwa Kindiki hadi isikilize kesi inayohoji kuondolewa kwa haraka kwa Gachagua afisini. Rose Wangui, NTV.